Ujue robo kubwa usiwe na hela.
Ndio utajua kubwa.
Dukani unaipataje? Unaweza ukalia dukani ukapewa. Iko wapi? Lete. Unaenda Zanzibar leo mechi imeshaisha.
Pata majini.
Ah, ngoma hii hapa. Si unaona ngoma hii hapa.
Nionyeshe hivi bwana.
Kawaambia watamfunga miguu FAR Rabat afungwe na Al Ahly Misri. Kwa hiyo Yanga wao wanakwenda kufuzu kwa kishindo. Ushinde kumfunga miguu unacheza naye wewe. Ogopa sana mtu ambaye hajawahi kupata milioni.
Kivipi?
Katika maisha yake. Anaweza akawa mtu akizani kwamba ile inaweza kumtoa hata gerezani asikamatwe. Mwaka huu mimi simo. Robo si mnaona rahisi? Mko watatu shirikianeni kaichukueni.
Yanga
Wale kabele wale ukiwaweka TRA ya Tabora ni bora zaidi kuliko wale. Na ndio angalia malengo yao, target yao kubwa katika Yanga. Isha kwa sikia wanakwambiaje?
Makundi.
Basi.
Sio wamefaulu lakini.
Kwa nini? Hiyo ndio level yao. Pamoja ndugu zetu walisema yoyote atakayekuja sisi tunakwenda kuongoza kundi. Haya sasa. Ongozeni. Labda kama kuna sheria.
Unamaanisha nini?
Yaani kama wale wangeenda robo finali. Tungechukua miaka mingi kuja station. Lakini kufa ni kufa. Ndugu yangu alikuwa ananiambia mpangaji, jembe la nini umepanga kwenye nyumba ya mtu? Una sehemu ya kupalilia maji. Na kikubwa zaidi kwa nini nafurahi? Kwa sababu kitu alikuwa anakizungumza kwenda kufyeka kichaka. Mnachofika akifyekeni.
Ah, kile kichaka
Watu watatu robo imewashinda, watatu.
Niko stesheni mwenyewe MZEE Masatu anazungumzia jikoni kabisa yanakopikwa maneno ya shombo na karaa kutoka stesheni. Shemeji, leo kwanza umenipigia simu saa 10. Nini ile simu?
Ah, si furaha. Furaha shemeji, unajua Ya, unajua hakuna kitu kizuri mtu akafa asubuhi, alafu na mwingine akafa mchana, alafu akazikwa siku hii, zile mbao zinasema tarehe 1 waliokufa.
Saa 10. Vile vibao vya
Mkimaliza kuzika mnaweka umekufa tarehe 16 mwezi wa pili 2026. Wote.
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 Ngoja kwanza. Shemeji, ndio unipigie simu saa 10.
Sasa shemeji yangu nakujua je uko mzima tuje tuyajenge.
Saa 10.
Tuje tuyajenge. Shemeji, kutema mate sana sio dalili ya mimba. Inawezekana ukawa umepita feri hujawahi kupita ukapata kichefuchefu cha harufu ya samaki.
Unamaanisha nini?
Yanga ile ilikuwa sio mimba ile. Ile kichefuchefu kile.
Wewe ulikuwa unajua ni mimba kwani?
Awali walijua ni mimba mtu anakwenda kuzaa. Kumbe ilikuwa ni kichefuchefu tu, mtu kapita bahari imechafuka basi.
Wameutwanga.
Shemeji ya bebe yani nakwambia leo.
Sawa.
Mpira wa miguu Tanzania uko mikononi mwa Simba. Mpira wa miguu ndani ya Tanzania ukizungumza habari za kimataifa, zungumzia Simba Sports Club. Simba kakosea, kasema sawa nimekosea mwaka huu mimi simo. Robo si mnaona rahisi? Mko watatu shirikianeni kaichukueni.
Kwamba wako watatu.
Wako watatu.
Lakini shemeji,
Mimi simo, nimeshafeli, nimeshakuwa mzee sasa, mimi simo, lakini mko watatu. Hii robo hii Unganeni kaichukua.
Unganeni.
Lakini kila leo ukimuuliza kwambia kumbe ngumu. Kumbe ngumu.
Lakini shemeji, kiuhalisia kwa sababu wametoka ndio maana unasema hivyo.
Ndio mimi nilijua. Mimi nafikiri mtu wa kwanza kusema Yanga hawezi kwenda. Kosa la kwanza Yanga kuna mambo mawili amemfelisha asiende.
Yaani mambo ndio amemfelisha.
Mambo mawili makuu.
La kwanza.
La kwanza kabisa Yanga kuwekwa poti 2. Kwamba aliingizwa kwenye uwezo sio wa kwake, akaja akawekewa watu wenye uwezo mkubwa, na bahati mbaya Mungu akamlani akapewa Waarabu watatu.
Yaani shemeji, kuwekwa poti tu pia ni kosa.
Ni kosa kwa sababu unaingizwa sehemu ambayo uwezo sio kwako. Kuna sehemu utakuwa kubeba kilo 3, umeingia kwenye sehemu ya kubeba kilo 100, unaweza?
Yaani kwamba wao ndo waliingia sehemu ambazo sasa hivi.
Wamepangwa wale watu wamepelea, yeye kachukuliwa kaingizwa mle.
Shemeji, kwamba Walipelea?
Kosa hilo. Wamepelea wenyewe.
Acha uongo,
Wydad ya kuwepo, Wydad ya kuwepo,
Hawakufuzu, sio wamepelea.
Laja ya kuwepo. Kwa hiyo alivyoona upungufu ule, mtu mwenye uwezo wa kubeba kilo 3 akamuingiza kwenye sehemu ya kubeba kilo 100. Mimi nilijua moja kwa moja mtu wa kwanza Yanga haendi. Nilikuwa mimi. Cha pili kilichokuja Yanga kuangusha, usajili wa dirisha kubwa, wachezaji wote Yanga aliwaleta kwa tumaini wakafeli wote.
Ndio. Wakaanza upya.
Yanga kaanza upya.
Ndio.
Mwalimu akaleta mpya, wachezaji wameleta upya. Kwa hiyo watu pia wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Wamejitahidi sana.
Wape hongera.
Wamejitahidi, lakini kufa ni kufa. Ndugu yangu alikuwa ananiambia mpangaji, jembe la nini umepanga kwenye nyumba ya mtu? Una sehemu ya kupalilia majani nje.
Yaani jembe la nini?
La jembe la nini umekwenda kupanga kwenye nyumba ya mtu?
Una uwanja wa kulima lima wewe?
Sinalimiliki tu, kuna shida?
Ah, unalima wapi? Yanga alipangishwa na yeye kaenda na jembe. Sasa jembe la kwako.
Yaani shemeji, haya yote ni kwa sababu jana hawajafuzu.
Mimi nilikuwa najua
Wewe hujaona mpira jana wamegongea Waarabu ule. Si unasemaga kwamba wao Waarabu Yanga
wale kabele wale ukiwaweka TRA ya Tabora ni bora zaidi kuliko wale.
Yaani ngoja. Yaani unamaanisha JS ni yani ni hamna timu kuliko
Jeshi wale hamna timu mle, hamna. Bora wangesema kwamba acheze Tabora, TRA ya Tabora ingeweza kupata ushindani mkubwa kuliko ile timu. Ile timu haina.
wewe shemeji, wewe shemeji. Wewe hujaona mpira jana?
Sasa si alikuwa Yanga pekee kama anafanya mazoezi. Kulikuwa na upinzani gani mle? Na wale jamaa utafikiri labda kama kuna kitu walikuwa wamefanya labda kuitaka kuisaidia Yanga kukubaliana. Kwa sababu walikuwa wamecheza, wamepiga mpira miwili golini, alafu wakarudi katikati ya uwanja. Yanga yeye nendeni mnavyotaka kwenda.
Shemeji, wewe ndio uliyesema kwamba sijui Yanga unaweka watu weusi, weka mtu mweupe mmoja.
Kwani kaenda?
Wale pale simuona.
Wako Zanzibar. Sasa hivi unasikia wanavyokuambia.
Wasemaje?
Tarehe moja.
Sasa ndio sehemu ambayo anaiweza zaidi.
Njoo wanahitaji uwanja wao.
Guantanamo Bay.
Watu hawapati point kwenye uwanja ule. Kwa Yanga.
Nani kapata?
Nani?
Nani kapata?
Ali kapata.
Peke yake wewe Ali.
Nani? Ali kapata.
Wamesema mtakipitia hicho kipitia JS.
Nani?
Pale Guantanamo.
Si angefuzu angekuwa mwanaume kweli?
Sema shemeji mfurahi.
Nani? Mimi kwa sababu gani? Kwanza moja, watu wa Simba sasa hivi ukiwafungua kwenye mioyo yao inavuja damu, wanalia.
Ndio. Wanalia nini?
Kwa nini hatukufanya vizuri kila bingwa mwaka huu?
Anyie kama nyie.
Sisi wani wa Simba wote ukimpasua kila mtu kwenye moyo, kwa kumpasua kila moyo wake ukiuangalia, analia anasononeka, kwa nini sisi hatujaenda? Kwa sababu huku ndo sayari yetu sisi, imekuwaje sisi tusiende? Wanaume. Lakini watu wa Yanga wote ukiwapasua mioyo yao very happy.
Ah, wanafurahi.
Wanafurahi kwa sababu sio maisha yao. Yaani huku Yanga wanakuja kama nyongeza tu.
Ah.
Sio kwao huku. Na ndio angalia malengo yao, target yao kubwa katika Yanga.
Huku yani
Isha kwa sikia wanakwambiaje?
makundi.
Basi kwa nini?
Sio wamefaulu lakini.
Hiyo ndio level yao. Timu ya miaka 80 bado unaingia una target hiyo.
Na moja shemeji, usiwashushe chini.
Wana miaka 91. Haya bado miaka 91 wewe unalilia makundi ambao wote wenzako wameshahama kote huko. Yaani unatamani kwenda kusoma kwenye mwembe wakati wenzako wameshahama huko gorofani.
Yaani shemeji wewe mbona uzungumzi goli tano, goli tatu alizopigwa mtu pale?
Za nini zile?
Goli tatu.
Zina faida gani? Zina faida gani zile?
Zina faida kumbe.
Zina faida gani ile? Nisema nilivyokuambia sawa na mtu kutema mate ukajua mtu ana mimba, hapana, wakati mwingine kichefuchefu ndio zile goli tatu.
Kwa kile kichefuchefu.
Waende sasa, waambie waende.
Ah, shemeji.
Yeye rafiki yangu jana nifurahisha sana Garibu.
Anafanya.
Alikuwa anacheka sana kila injinia akijifanya kumzungumzia yeye anafurahi sema, anasema leo ngoja mkome. Yeye sio timu yake anaenda kufanya kazi. Anamwambia ngoja leo mkome.
Walikuwa wanaambia wakome.
Yeye hata kushughulika kila kimsogelea anamwambia
Ila shemeji, wale FAR Rabat na Ali kule kama walishajitenga, yaani wale wa kule kama ndo waliopita, wote wamerudi nyumbani.
ina mimi siku tangu mwanzoni mimi nilikwambia shemeji kwamba nafasi ya kwanza ya Real, nafasi ya pili ya FAR Rabat. Mimi nilikueleza mapema tu kwenye siku ya kwanza wamepanga. Pamoja ndugu zetu walisema yoyote atakayekuja sisi tunakwenda kuongoza kundi. Haya sasa. Ongozeni. Labda kama kuna sheria luza.
Kwamba waongoze.
Waongoze sasa.
Ila shemeji wameshangilia ile goli la tatu la Boka.
Sasa si ndio nakwambia kwamba ile shangilia lakini furaha imeishia hapo hapo kisiwani. Haivuki kokote kule, inaishia pale pale. Hata Dar es Salaam furaha hiyo haiji. Sasa ya nini sasa hiyo?
Unamaanisha nini shemeji?
Nani? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Haya mashindano yana faida kwamba group stage kuna faida yake. Robo finali kuna faida yake.
Ndio.
Na nielewa?
Ndio.
Nusu finali kuna faida yake.
Kuna faida yake.
Finali kuna faida yake. Na kikubwa zaidi kwa nini nafurahi? Kwa sababu kitu alikuwa anakizungumza kwenda kufyeka kichaka. Mlichofika utafyeka.
Ah, kile kichaka kile.
Kakifyekeni. Watu watatu robo imewashinda, watatu. Mwenyewe alianzisha kuwapeleka watu wote wanne. Wote alianzisha kuwapeleka watu wanne. Akasema safari mwaka huu sina nguvu. Sawa?
Nendeni wenyewe.
Nimeishiwa power. Lakini kwa kuwa mko watatu, robo ni kitu kidogo, nendeni. Leo anasema robo kubwa. Usicheze robo bwana. Robo sio mchezo. Leo wana appreciate wenyewe, tumepata mashahidi wa kuzungumza.
Kama anakwambia
Leo tumepata mashahidi wa kutuambia kwamba kumbe robo ni ngumu. Kumbe walikuwa wanaisema tu, hapo wamekabidhiwa, nenda kaichukueni.
ila shemeji, nyie mna roho mbaya. Mechi sio ya kwenu lakini pressure mlikuwepo nao nyie.
Pressure tulikuwa nayo kwa sababu gani?
Nyie mlikuwa mshatoka shemeji.
Hawa ogopa sana mtu ambaye hajawahi kupata milioni.
Kivipi?
Katika maisha yake anaweza akawa mtu akizani kwamba ile hela inaweza kumtoa hata gerezani asikamatwe asifanye chochote. Milioni tu, lakini kumbe milioni inatumika siku hii Masaa tu ukimpa Juma 200,000 mtu ukimpa na gani umeonga eh?
moja. Unamaanisha nini shemeji? Unamaanisha nini?
Yaani kama wale wangeenda robo finali. Tungechukua miaka mingi kuja station.
Yaani wewe usingekuja station.
Hata miba Yanga wangeweka huku ndani.
Kwamba hata msije.
Na jezi zingetengenezwa za robo finali.
Ila kweli ya mambo anayaweza. Na supu. Supu Jangwani.
Na supu ingekuwa supu watapiga sasa hivi kwa sababu tunajua ile supu wanatengeneza kwa sababu gani. Itapigwa tu supu sasa hivi.
Wanapika kwa sababu gani?
Tunajua. Wewe unafikiri utamwacha Agei Libasi Agei anakuwa anapiga zile 90 zile kwa mita 80.
Wewe umeenda wapi shemeji na huyo Libasi?
Lazima usizungumze habari za Simba sali nyingine. Wewe fanya mpango wa kwenda tarehe 1 mpirani sisi. Fanya mpango.
Ukalie kule Guantanamo.
Ule uwanja watu wanapata pointi bila shida yoyote.
Wewe shemeji.
Kwa quality ile. Simba tulikuwa tuna quality, tulikuwa tunalia tu. Brother, nimekwenda mimi Angola, nimekwenda kusuluhu. Nimerudi hapa nimemfunga mtu goli moja, anaongoza kundi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sio mtu anadema dema ukaenda kujipigia tatu na furahi. Hivi anatogoja kama ni furaha kumfunga mtu, anatakiwa furahi kati ya Yanga na Simba nani?
Shemeji wale si walikuwa washatoka.
Mimi nimemfunga mtu ambaye Stade Malien anaongoza kundi kwenye klabu bingwa.
Lakini si alikuwa ashafuzu.
Ana pointi 11. Sasa Yanga anakwenda kujisifia wote wote, niweke damu huku, mimi niweke maji huku. Yanga na nani na hao nani Kabaye wana tofauti gani? Wana tofauti gani?
Wewe ni tofauti.
Tofauti yake nini?
Shemeji.
3 na ngapi? Na 8. Ukitoa zile 3 zinabaki 5, tunalingana Yanga.
Yaani kama bado mnatoa zile tatu pale.
Hawa endi blaza, ama mashindano ndio nakueleza, narudia. Mpira wa miguu Tanzania uko mikononi mwa Simba Sports Club, ndio kaleta hizi timu nne ziende, lakini anapokuwa anateleza sisi tunaumia, wanashindwa watu kutubeba.
Ndio.
Leo timu tatu kweli, robo tu peke yake inawashinda kweli?
Hapo sasa shemeji ndio muongea kwenye mpira. Yaani hapo kweli una uchungu hapo. Wewe ndio uko unaongea kejeli.
Mimi nazungumzia ukweli kwamba walikuwa kila mwaka sio nasema mwaka robo, niko robo ina nini? Sasa mwenzake akamwambia bana,
Wameona ugumu wa robo.
nimeishiwa pawa jamani, nendeni ndugu zangu, mko watatu, mshirikiane.
Njoo nayo hiyo robo.
Njoni nayo hiyo. Lakini leo kitu kimwambia we akamwambia robo sio mchezo.
Depo amejikunjua na zile heda.
Sasa
Depo amejikunjua na zile heda.
Sasa yuko peke yake anafanyaje?
Shemeji. Yeye alijitenga.
Aliruka na nani? Aliruka na golikipa mwenyewe akasimama kwa makusudi. Jamaa msaki tuseme mengi. Mbona tuchokoza sasa shemeji, mbona unataka kunichokoza?
Yepi?
Niseme mengi.
Yaani mengi yepi? Unataka kusemaje sema?
Wewe golikipa ile hata ningekuwa mimi golini inaifuata ile aeda ile. Imepigwa mtu kasimama kama nguzo ya umeme. Inasubiri mtu atanesco akate waya.
Shemeji wewe uongo. Sema shemeji wangepita wewe ungeumia wewe.
Na ndio Mungu akutaka hilo. Wapite, Mungu anajua kwamba hao si watu wa mpira, watapitaje? Nilikueleza tangu 1961 na akili timamu, Yanga mechi za kimataifa hawezi. Kwanza injinia wamsifie, anajaribu kuwapambania na kuwasogeza kwenye sehemu ambayo Yanga walikuwa wasogei. Tangu injinia amekuja kuna unafuu kidogo.
Walikuwa
Leo wanaweza kumfunga hata Yanga wana haki hata kufanya sherehe, kwa sababu kumfunga Mwarabu kwao ni haramu.
yaani unafuu umepatikana.
Sasa kama unamfunga Mwarabu kwa nini usifurahie? Hao ni injinia au injinia Yanga wamsifie, wamepata kiongozi bora, anajaribu kuwasogeza kwenye eneo ambalo wao walikuwa wasogei.
Kwamba
Amewapeleka group stage, kawapeleka mpaka fainali ya shirikisho.
kawapeleka mpaka finali.
Lakini ukiangalia Yanga miaka 90 iliyokuwa nayo, lakini mimi siwezi kulingia huko, ni kwangu. Mimi tangu zamani pangu pakavu tia mchuzi, mimi dunia inanijua mimi na wafunga mabingwa wa Afrika, natingisha bara la Afrika wananijua. Kuna viwanja ndani ya bara la Afrika hakuna kilichoandikwa jina la Simba Sports Club.
Lakini mbona kama wale marefa wa jana pale Zanzibar walikuwa wanaonea Yanga.
Hivi unamjua yule Mkongo? Si yule si Mkongo ndio alimsusia, Senegal alimsusia, si ndio yule? Hivi unamjua vizuri yule Mkongo?
Yule ndo alimsusia kumbe.
Sio wale Senegal walimtisha wale kwamba tunaacha.
Mbona kama walikuwa wanaonyonga Yanga jana zilikuwa kama 5 goli.
Za kufanyaje? Yule fanya kwa anajua zote maiti hizi hapa za nini hangaike nazo hizi? Hazina nguvu wala nini.
Kwa zile zote maiti zile.
Maiti zote zile zilikuwa ziendi, zimezikwa, zimekufa siku moja na zinazikwa siku moja.
Lakini mbona kama leo watu wa Yanga wamekuja Juma peke yake?
Wako wapi?
Hapa.
Kwanza Juma ni shujaa Yanga, Juma anaipenda Yanga. Wengine wote hawajaja hata mmoja.
Hata mmoja.
Hata uje kufanya nini ile tukio hili? Robo unashindwa kwenda una point una Mimi nilikwambiaje? Tuko Zanzibar. Yanga kwa heri. Ile kwa heri ile.
Baada ya kusuruna Ahli.
Nilikwambia kwa heri.
Mimi nafanya nikwambia kwa mimi Yanga sinaijua.
Hivi shemeji, yale mambo yanasaidiaga kweli yale?
Huu ni ujinga mtupu. Inasaidia vipi? Quality ya wachezaji ndio inasaidia.
Naona kama
Ingekuwa uchawi unasaidia Tanga sasa kama mabingwa na Sumbawanga kungekuwa na timu. Nigeria wangekuwa wanabeba ubingwa kila siku, tunaona wanavyofanya mambo kwenye
Wapi Saidi Matu tunasikia watu wanapikwa pale Zanzibar.
avisaidii. Wanapikwa wapi? Unajua kwanza Ally Kamwe wana Yanga toka waombe samahani.
Kwa nini?
Kawaambia watamfunga miguu FAR Rabat afungwe na Al Ahly Misri. Kwa hiyo Yanga wao wanakwenda kufuzu kwa kishindo. Ushinde kumfunga miguu unacheza naye wewe na wewe ukamfunga anacheza na mwingine. Hivi unaweza kuonekana akili timamu kweli wewe?
Sasa alimfunga akapata goli moja Zanzibar.
Kasema jana atamfunga kwenye watamfunga, tukuchukua kilipu za Ally Kamwe, anasema atamfunga miguu FAR Rabat ndani ya Misri, hatacheza mpira. Yanga wanakwenda na pointi 8 na goli zao 3, huyu hataenda na goli alizitamka. Unanielewa?
Kumbe walikuwa yani zile tatu
Sasa nauliza kwa nini asimfunge miguu asicheze alivyokwenda Morocco?
labda ndio yani ilizidi kwa upande ule kule.
Lile baridi au? Wenzao wanatumia sayansi. Wewe umenipa saa 10 mechi, umenifunga mimi nakupeleka kwenye baridi. Wanatetemeka benchi zima, wanaume wanakuja tu. Wanajistoa uwanjani wachezaji. Kwa sababu kila mtu alikuwa na pull over mpaka mkono kashikilia hivi mkono isionekane.
Sasa ngoja. Hivi shemeji, kwenye mwendo kasi leo hujakutana nao kwani?
Au hata mmoja leo kwenye mwendo kasi leo si Yanga wako wapi rafiki yangu? Yaani nafanya kuwatafuta.
Yanga kuwatafuta leo.
Leo Yanga kuwatafuta leo kila mtu kanuna, kila mtu ukimwangalia mtu ana simu yake serious kwenye gari. Hakuna mwenye calculator, hakuna mwenye diary, wala mwenye jezi.
Wala mwenye jezi. Juma tu ndo kavaa jezi.
Ah, yule sinajua. Ndio anaenda Zanzibar sasa hivi. Anaenda Zanzibar sasa hivi.
Juma aenda Zanzibar.
Ndio watu wa Yanga akili zao ziko vizuri. Ana ticket. Juma, ticket iko wapi? Lete. Unaenda Zanzibar leo mechi imeshaisha.
Pata majini.
Ah, ngoma hii hapa. Si unaona ngoma hii hapa.
Ionyeshe hivi bwana, ndio
Ndio hii hapa.
Ngoja kwanza. Hii sasa nini?
Ah, ndio muulize Juma sasa, muulize Juma. Anajua mechi haijaisha. Anajua eti mechi bado. Yanga mchanganyiko vibaya. Yanga wapo vizuri kaka. Yanga wako vizuri.
Leo naenda Zanzibar.
Leo ndo naenda Zanzibar. Sisi ndio tumwambia hapa mechi imechezwa jana imeshaisha. Eh? Anatafuta mtu kumuuzia tiketi abaki Dar es Salaam. Sio mchezo.
Ila mpira una roho mbaya.
Mpira una roho katili, ndio nakwambia sisi watu wa Simba tunaumia, tunateseka kwa sababu, lakini wafikia hatua sasa wakubali kwamba Simba kuna kitu wanakifanya kwenye mpira wa miguu Tanzania. Wasio wanaibeza tu Simba inakuwa inafanya vibaya na kuona mpira ni mgumu, mashindano ni magumu, mashindano haya ni makubwa barani Afrika, yanahitaji ujuzi wa hali ya juu na bahati pia. Lakini watu watatu mmeshindwa kushirikiana kwenda.
Sasa shemeji, watu watatu wanashirikianaje na mbona kejeli?
Hasa bora wangejaribu kusaidiana kwamba tumpe nguvu mtu mmoja tumsaidie hata kwa dua, bora mtu mmoja atokee bana, hii robo hii. Ukitaka uijue robo ni kubwa, usiwe na hela.
Yaani kwamba
Ukitaka kujua robo kubwa, usiwe na hela.
ndio utajua kubwa.
Dukani unaipataje? Unaweza ukalia dukani ukapewa?
Kama ulie wewe.
Ukalie tu kwenye duka la watu nataka robo akupe. Nani kakwambia maneno hayo?
Yaani shemeji. Yaani shemeji wewe kama Yanga ungepita wewe.
Na ndio Mungu ile aliliona. Mimi nilikwambia Yanga nilikueleza mapema. Yanga mambo haya mawili yaliyowakuta Yanga. Haya mawili nilikueleza mapema Chagamba kwamba Yanga hawezi kwenda. Kwanza kukosewa, Yanga kapewa sehemu ambayo watu walijiandaa wakajua kumbe huyu naye mkubwa kama sisi. Kumbe wakawa wamefanya hesabu za kupitiliza.
Yani poti B pa.
Pale poti 2 pale, poti 2 Yanga alivyoingizwa ndio lilikuwa kosa la kwanza la Yanga kutokwenda.
Poti 2. Kwamba wenzake wote akajua huyu mkubwa mwenzetu.
Wakajua huyu naye akawa mkubwa, hebu ngoja tuone. Watu wa Tanga wapo? Mtu wa Tanga yoyote yule smartphone anaacha Dar es Salaam.
Sijaelewa.
Smartphone anaacha Dar es Salaam.
Alafu
Anatafuta kinani kisoswadu. Ndio anaenda nacho.
Tanga.
Tanga.
Fanya nini sasa?
Ndio mawasiliano.
Kwa nini uache huku?
Anakufa arudi.
Yaani unarogwa.
Akionekana tu anafanya hivi simu hivi hivi. Wazee wanaambizana ukaja na uchawi mpya huyu. Bao lake alipigaje huyu? Watu wanasukuma chuma, ndio Yanga kilichomkuta. Akapelekwa sehemu. Kapelekwa sehemu akajua huyu mchawi mwenzetu nini huyu? Hebu ngoja tupeleke vyuma. Sasa vyuma vinaingia tu sasa shemeji.
Kama wamemjaribu tu hawa.
Wamjaribu tu.
Wakajua huyu mkubwa.
Huyu mkubwa Sasa kusukuma kitu kimefika.
Kuma kitu sasa. Sasa sijaelewa inakuwaje.
Jamani nisaidieni. Nisaidieni. Kwa shemeje. Mimi niwape pole sana Simba.
So Yanga tena.
Niwape pole sana Simba na jambo tusirudie tena. Taifa limeumia, taifa limeteseka, halina amani.
Ndio.
Kwa kweli ni waombe viongozi wa klabu ya Simba na wachezaji wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla, ili jambo tusirudie, limekuwa jambo baya ambalo kwamba watu wanateseka sasa hivi, hawana hata sehemu ya kuweza. Sijui kama kuna mtu atafuatilia tena mashindano kwenye robo finali.
Sisi wa Tanzania hapa inakuwa imeisha hii.
Hii imeshaisha tena kwa sababu tuna timu tena. Sijui hata kama Azam ataendelea kutuonyesha. Azam hayumo.
Ataonyesha.
Azam hayumo. Unaonyesha nini sasa? Si utukutu huyo tena Azam. Azam atuletea utukutu kwa sababu Azam hayumo.
Singida, Yanga, Simba.
Singida hayumo. Hayumo. Mwenye mashindano yake, sasa mwenye mashindano yake hayumo. Sasa unaonyesha nini? Tutakwenda kwenye vibanda umiza kutafuta, tutaangalia kwenye Super Sport. Sababu yeye anaweza kaonyesha mashindano tukaangalia.
Yaani kwa Azam aache na kuonyesha. Ndio ushauri wako.
Nani? Unaonyesha nini sasa?
Si mashindano yanavyoenda.
Wewe amo sasa, amo. Kwa sasa mashindano yakionyeshwa wataangalia watu wa Simba peke yake kutaka kujifunza, lakini hakuna mtu wa Yanga atakaa kwenye TV kuangalia yale mashindano.
Shemeji. Waage basi mashabiki wa Yanga sasa mimi naondoka. Na leo yuko kuwaaga tu.
Mimi siwezi kuaga. Unajua muheshimu mtu aliyefiwa na anahitaji msaada mkubwa. Zaidi ya hapo inawezekana Juma atembee na mtu wa kutembea naye, asitembee peke yake.
Asije akaenda Zanzibar.
Watu wa Yanga wote ambao maarufu asitembee peke yao. Unaweza ukajikuta ameingia kwenye gari bure. Unaweza ukajikuta amefanya vurugu bila sababu. Wamefiwa, kama wamefiwa tuwape please kidogo watulie. Lakini hali hii ilistahili wawe nayo ili waweze kujua kwamba robo ni hatua kubwa ya kubakiza hatua mbili kuchukua ubingwa.
Ila ile swala la Juma kwenda Zanzibar leo akaangalie mechi leo na mechi ilikuwa jana limeniuma.
Ndio naenda imeshaisha kwenda. Anakwenda kuuza tiketi sasa hivi hapa.
Limeniuma.
Muone huruma, ndio maana Juma tunaye tumwambia stock hapa. Tumlinde sisi.
Makaula apokee simu.
Makaila hawezi kupokea nyondo zote zilizokuwa nazo. Aje station hapa. Nitamuona kweli mwanaume.
Shemeji, mimi ngoja niondoke. Tumwahi Juma asiende Zanzibar.
Fanya juu chini. Kama tarehe 1 kuna burudani twende.
Shida yako shemeji, unatoka kama umemwagiwa mabarafu uwanjani.
Kufanyaje?
Dabi.
Kwa quality ile? Kwa quality ile? Tena nitamwambia mwalimu asimame tucheze 9.
Dhidi ya Yanga 9 tu.
9 tu. Atoe mtu mmoja aweke benchi, asiingize mtu. Blaza quality hatari blaza. Ukiangalia juzi niliangalia kale ka mechi ka juzi na nini Stade Malien. Nilikuwa nimemsahau kama mimi na Kante.
Uko umemsahau?
Nimesahau.
Yupo.
Katolewa kaingia mwanaume mmoja huyo. Hivi Chama na miaka mingapi? 19, 21.
Wewe ulivyosema mara mwisho usema na 23.
Yule kadanganya umri mdogo yule. Chama itakuwa serikali imuhoji vizuri, Chama muongo.
Ule umri sio wa kwake.
Kadanganya sio wa kwake. Chama kama ana miaka 18, 19 hivi ndo ameingia wanaume kubalebale sasa hivi.
Yaani ndo ameingia wanaume.
Haiwezekani mambo hayo.
Yeye pia alofanya juu.
Wewe ukoona? Waarabu tunaita tumanina, utulivu. Waarabu tunaita tumanina, ndo utulivu.
Ndo utulivu.
Yaani timu linatulia, namwambia wewe Kibabage sasa hivi amekuwa nyota mpaka anatandua mbao. Eti anakuwa Mwarabu kama anajikirimu kwa sababu ya mapasi yale. Simba kuna burudani.
Tukapime kisukari shemeji.
Kinatoka kwa Simba? Kinatoka wapi?
Kwako wewe tukupime.
Kinatoka wapi kwa Simba?
Sio starehe ya Simba.
Mpime Juma.
Juma ndo tumie.
Leo anajua kuna mechi, kumbe mechi imeisha jana.
Jezi kavaa.
Na jezi kavaa.
Shemeji waage niondoke.
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu tuna afya njema. Mashabiki zetu duniani popote mlipo, wenzetu wana msiba mkubwa, tutakiwa kuwasema sana, kuwacheka, lakini tuwape pole kwamba wajue, ila ninachowachia ujumbe, wajue robo ni nzito.
Ndio. Ndio. Umemaliza?
Robo wakawa wakijua kabisa robo fainali ni nzito.
Ni nzito.
Ukiingia robo fainali unabakiza mechi mbili kwenda kuchukua ubingwa.
Hatua mbili.
Hatua mbili, unaingia nusu, unaingia fainali. Sasa hii hapa hii robo ndo kwenye kazi, kwa sababu hawa wanaume ndio wanaingia. Lakini Yanga wamshtaki mtu aliyeweka port 1, port 2.
Ndio amshtaki.
Yanga waandae mashtaka kama yapo, waangalie wanasheria wao, wamshtaki mtu aliyesema Yanga aende port 2 ndio aliyekwenda kumrostisha Yanga.
Sasa hivi angekuwa robo.
Angeshaenda, angeingia yeye akijua mdogo, angejaribu kupambana.
Ila Yanga wao misimu yote pointi 8 tu.
Ubingwa point 8.
Kwanza wanajitahidi kwa msimu wa injinia, ndio maana nasema Yanga washukuru sana. Pamoja injinia anasema naweza nikatoka Yanga, na akitaka alogo injinia atoke Yanga aone
Kinatokea nini?
Watamloga. Wakina Mpili watamloga. Yaani aondoke injinia Yanga.
Kwa nini?
Aje nani?
Wamloge kisa nini?
Hakuna mtu mwenye kuweza kufanya mambo haya.
Kwa nini wamloge?
Asema atoke. Si bora wamkose. Hivi Yanga unawajua wewe? Yanga unawajua?
Bora wamkose.
Lakini nashukuru ligi yetu imepanda, ligi yetu kwenye ubora.
Imepanda, tumetolewa wanne wote.
Imepanda kwa sababu gani? Tunaangalia hata ushindani unapokuwepo. Pamoja Yanga kajitahidi na ubovu wake aliokuwa nao, lakini kaonyesha kwamba ligi yetu ina uwezo wa kushindana na timu zingine.
Sawa shemeji, kwa heri.
Hatuko pamoja shemeji.
Unaenda kumzomea nani sasa?
Nani? Wako wapi? Wote hawapo. Kahawa yote imenunuliwa bure hapa, hakuna anayekuja wa Yanga. Tunakunywa sisi wenyewe tu hapa. Leo mgambo mpaka analalamika, anasema moyo unaniuma. Kahawa imenunuliwa siku tatu, lakini watu wa Yanga siwaoni hata mmoja.
Ndugu zake.
Namwambia sasa, mwambie akupe nauli, alinunua kahawa, wanafuata majumbani wamiminia na vikombe.
Unajua Masatu, kuna sehemu unasahau wewe. Wewe Masatu, kuna sehemu unasahau.
Amesahau wapi tena?
Unajua Masatu, kuna sehemu kasahau kitu kimoja. Unajua Yanga walikuwa wanaomba dua mara mbili. Kuna dua Mwenyezi Mungu awajalie kushinda wao. Alafu kuna dua walikuwa wanaomba kule jamaa kule afungwe. Sasa Mungu ujue katizama. Nyinyi shindeni na kule vena anapita. Sasa tutizame pale nyinyi. Mtakula pilau, mnakula biriani.
Pilau.
Basi tuenzetu hivyo hivyo. Utachukua uji upoze kwenye maji, lakini baada ya kumnyosha mtoto hivyo unaonja tena kwenye kijiko.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.